Gidi, wajua kuna njia nyingi za kumaliza wadudu pale nyumbani. Kwa mfano ukiona mende, which is the best way unaweza kabiliana na mende pale?
Pati pati.
Slippers.
Ama ni njia gani tena?
Sasa kule South Korea kuna Slay Queen, kuna mwanadada aliona mende kwake. Sasa unajua alifanya nini? Alianza kuspray hiyo mende, alafu akawasha lighter. Unajua sasa lighter ile, alafu akaspray.
Lighter ya sigara.
Alafu akaspray.
Akaspray na dawa ya kuua mbu.
Na hapana, alikuwa na spray sasa na flash fulani. Unajua kulikuwa na spray, unajua spray tu ya kawaida ile labda ya Yes.
Kuspray na nini? Yaani perfume.
Hey, moto ukawaka katika ile nyumba. Sasa ule moto kuwaka jamani, ikakuwa sasa ni balaa, manake majirani wakaona moto umewaka kwa apartment. Sasa watu wafanye nini? Watu wakaanza kukimbia kutoka kwa apartment pale. Ule mwanadada sasa hivi unajua kuna mwanadada, kuna watu wa neighbors wakaanza kuruka katika ile building. Sasa ule mwanadada atachajiwa kwa sababu yeye hajui njia ya kumaliza mende, kwa sababu aliweza kuweka moto pale kwa apartment. Imesemekana kwamba South Korea watapeleka mahakamani waweze kumshtaki kwa kuweza kujaribu kuua mende na spray na pia na lighter, kwa sababu hiyo ndio ilisababisha moto kwa hiyo building. Kwa hivyo next time unasikia kuna mende kwako, tafadhali usitumie lighter, tumia tu ile spray ya mende kama kawaida.